Kuna hii harufu ambayo inamvutia mwanaume kutoka kwa mwanamke, inaitwa harufu ya nyege. Mwanamke akiwa na hiyo harufu, hiyo harufu mwanaume akiivuta, inamfanya mwanaume anakuwa ako very hard, ana erect as up. Na huu msee ama huyu mwanaume atakuwa yani anakufuata as if amechanganyikiwa. Ushaiona mwanaume amekuwa tu crazy all of a sudden over you, no matter what you do, unajaribu kumhepa ako na wewe mpaka ana kneel down anakubeg juu ya ile scent amevuta kutoka kwako. Now, najua wewe utaniuliza ama utajiuliza ni harufu aina gani hiyo? Hiyo ni harufu gani? Si ati ni harufu aina gani ama ni harufu gani, na alafu ukachanganyikiwa, ukaanza kufikiria harufu ya kuma yako imeoza ndio hiyo harufu. Zii. Ingawaje hiyo harufu mostly huwa inakuwa pale kwa nunu. Kwanza, make sure hauna harufu ya muozo kwa kuma yako. Pili, hauna harufu ya kijasho. Fanya usafi wewe mwenyewe, oga ukue, jaribu kukua mtu msafi. Kula matunda kama mostly hizi zinaitwa nanasi. Yeah? Apples. How do we call nanasi kwa kizungu? Nimesahau. Ila jaribu kula nanasi, huwa ina clean mwili wako, inaosha kuma yako, kuma yako inaanza kukua na harufu ya nanasi. Na wewe mwenyewe unafaa ukuwe uko mtu msafi. Sio ngodha unavaa ngodha moja unarudia kuvaa siku ya pili, ama unavaa ngodha moja kwa siku mzima. Mtu unaenda choo unatumia tishu, uko mchafu. Huwezi jiosha ukishaingia kwenye choo. Unapata mwanamke unatoa ngodha, kitu ya kwanza unanuka mkojo. Kuna mwanamke akikutolea ngodha hivi, kinembe kinanuka mkojo. Alafu sasa pale kwa kuma yake hajanyoa. Sasa ile jasho, mkojo, alafu na ile uchafu ambayo huwa inatoka ndani ya kuma kwa sababu ya kujiosha. Kuma yenyewe huwa inajiosha. Unanuka vibaya. Makwapa hajanyoa, inanuka jasho. Kuna ile natural smell na kuna ile artificial smell. Especially kama uko na STDs, uko na infection kwa kuma yako, saa zingine huwa inakuaffect mpaka kwa mwili, inakuja inatokea pale kwa makwapa, unanuka harufu ingine mbaya. Kuna ule mwanamke anaweza keti kwa kiti, akisimama ni inzi, wuu, wuu. Akikaa kwa umati wa watu hata yeye mwenyewe anaibika. Akikaa mahali jua ianze kuwaka, hiyo harufu watu hawawezi wakavumilia hapo. Now I'm talking about kuna scent huwa inavuta. Ushaiona ng'ombe akitaka kudinyana, kondoo, mbuzi wakitaka kudinyana, kuna vile anavuta ile harufu. Hiyo harufu ndio itamfanya akuwe erected na ndio adinye bila ya kusimama. Na hiyo harufu is a direct signal kuwa huyo mnyama ako ready kudinyana. The same applies to women, human being. Hiyo harufu is a sign of huyo mwanamke ako on heat, huyo mwanamke ako ready kudinyana. Na hii harufu sana sana huwa inatokelezea wakati huyo mwanamke ako, yani mayai yake iko very ready kupokea sperms zako. Huyo mwanamke ako very ready kupata mimba. Hiyo harufu huwa inatokea sana wakati mwanamke ako on ovulation, yani ako tayari kupata mimba.
Vitu huwa zinakuwa zina boil kwa mwili wake sana sana. Na hii harufu mwanaume akivuta, hey, hey, huwa unadinywa design ingine noma. Alafu bahati mzuri upate ule msee mwenye anajua kunyonya kuma, akulambe ile kuma, alambe ile kinembe, yani ananyonya akisikia, akivuta ile harufu, analamba the more analamba, the more anakusuck, the more anakuwa very hard, the more anataka kukupiga kuni. Na huyu msee akisha kuingia, mazee, inakuwa very intense, inakuwa tamu tena sana. Yaani unapata huyo msee anakudinya design ingine ambayo hujawahi dinywa, not rough but very soft and sweet. Umeshawahi, kuna wakati, yani kuna ule wakati, ule muda unakuwa uko kwa ovulation, ndio uko kwa family planning ama unajua vile unajicontrol, lakini kuna ile wakati ukidinyana una feel utamu. Kuna ile wakati unasikia uko na nyege tena ile noma sana, yani unatamani kurep mwanaume, eh? Saa hizo huo ndo wakati mimba huwa inakupeleka, especially mwanamke akiwa ametoka kwa periods ama anaelekea kupata periods, hiyo harufu huwa inatokea hiyo wakati. Na tafadhali usiende kujifanyia kujaribu kuvuta hiyo harufu kama kuma yako inanuka. We mwenyewe mchafu. Hii harufu ukitaka kuivuta, hii harufu ukitaka kuipata we mwenyewe kama mwanamke, ule wakati unaelekea kupata periods, ule wakati umemaliza kupata periods, kuna kale kascent huwa kanatoka. Kaharufu hakanuki, lakini ni kaharufu kenye kanaleta, kanakaa kako na joto, kako na heat fulani. Na hiyo harufu mwanaume akivuta, hihi, yani utadinywa design nyingine yenye we mwenyewe utakuwa unatamani kukuwa unadinywa kila wakati. Huo wakati umemaliza periods ama unaelekea kupata periods, hiyo utamu huwa inakuwa vipi? Huwa una feel aje? Sasa huo ndo wakati mwanaume akikudinya, akivuta hiyo harufu, ako ka scent. Ai! Inaitwa harufu ya nyege, harufu ya kupata mimba, harufu ya utamu. Mazee, huyo msee akivuta hiyo harufu wakati unaitoa, akivuta ako kaharufu kutoka kwako, hiyo siku utasikia utamu ambayo hujawahi hisi, utasikia raha ambayo hujawahi hisi. Huyo msee mwenye wewe unadharau 2 minutes, hiyo siku atakudinya design. Lakini sasa hiyo wakati ama huo wakati kuma yako huwa inakuwa iko tamu sana, inakuwa iko tight noma. Alafu kuna tule tu vitu huwa tunakuwa ndani ya kuma, tunakuwa tunakaa tu ribbed hivi. Sasa hiyo huwa zinakuwa zina react ile noma, zinagusa kichwa ya kuni, zinafanya nini, zinamdaradara, zinampeleka mbio. Huyo jamaa anachanganyikiwa, anakuwa wazimu. Eh? Lakini itategemea na mwanaume, anaweza akaingia hivi kama amemwaga. Lakini sasa huo ndo wakati unaona jamaa anaingianga kama amelala, hiyo siku anataka, akitaka, anataka, anataka. Unless umepata tu mwanaume bure, mshenzi, mkebe. Na ukiwa uko na mwanaume wa aina hiyo, hiyo wakati unasikia unapelekwa mbio hivyo, ile wakati unaelekea kupata periods, ile wakati umemaliza periods, unajua uko na mwanaume weak. Tafuta mwanaume ambaye ako strong, mwanaume ambaye anajua kudinyana, mwanaume ambaye ako experienced. Look for a married man who knows how to knack. Married men are more experienced than single men, I can tell you for free. Kwa sababu mwanaume ambaye ameoa ana uzoefu, ana mazoea ya kudinyana. Mwanaume ambaye ako single, ambaye labda ni yule ule wa kununua kuma, lakini yule ambaye ati ni girlfriend, boyfriend, dem anampimia vile anataka, lakini yule ako married, mwanamke ampimii Kwanza wale ambao wana understand what sex is, wale wana understand utamu wa kudinyana ni nini. Huyu ni jamaa, huyu ni mwanaume ako na uzoefu wa kudinyana, anajua styles tofauti tofauti, anajua weka hivi, weka hii, dog style, missionary, frog, nini. Kuni yake iko na uzoefu, haezi akakuja kama amemwaga one time, na anajua vile anakupeleka, atakupeleka slow, akipandisha apandishe apandisha. Hebu patana na mwanaume ambaye ameoa, uone vile anakudinya ukishamalizana na periods ama ukielekea kupata periods, sababu amezoea kudinya wife yake. Huo wakati huwa inakuwa tamu, huwa inakuwa raha, huwa inakuwa sweet. Kama hujawahi dinywa ukielekea kupata periods, kama hujawahi dinywa ukimaliza periods, na huo ndio wakati kuma huwa inakuwa inawaka kuwaka. Fanya juhudi udinywe huo wakati, na usikia kwa harufu kenye huwa kanachomoka. Nilisikia mwingine akiniuliza ni harufu gani hiyo, hiyo harufu inakaa aje? Nishakwambia hiyo harufu wakati huwa inachomoka na wakati unaweza ukavuta, wakati mwanaume anaweza akaivuta kutoka kwako, unless we ni mtu mchafu, unless we kuma yako inanuka tu ovyo ovyo, Unless unakula vitakataka badala ya chakula. Ninaongelelea watu wenye wanapenda kukula tu pizza, sijui chakula zimejaa Royco. Hauwezi kuwa na hiyo scent. Hiyo scent ikitoka itatoka, ndio inatoka, lakini tayari uliharibu na maturoiko sijui matakataka. Lakini ule mwanamke mwenye ako natural, we kwanza akikaa karibu na wewe, akikaa karibu na wewe mwanaume, huyo mwanamke akiketi karibu, Unaonanga tu kuni imeinuka. Yaani hii harufu huwa inafanya tu mwanaume huku kuwa na nia ya kutaka kutongoza huyu mwanamke, huku kuwa na nia hata ya kumfikiria kama unaweza mdinya, lakini ameketi karibu na wewe, unaona tu all of a sudden kuni yako imeinuka na umeanza kukua na msukumo wa kutaka kuongelesha huyo dem, umeanza kukua na nyege kwa huyo dem. Ushaijipata huna interest na dem, lakini kuna wakati tu unaona hai, huyu dem kwani kunaendaje? Nyege imeshikwa na nyege, kuni ndio imesimama. Ukimwangalia hivi unasikia ni kama uko ndani yake, na hivyo ndio unaenda kumudinya juu hata ukimgusa hivi amewaka moto. Na huo ndio wakati mwanamke hafikiriangi, atafikiria ile wakati umemaliza kumudinya, amemwaga, amesikia utamu, amepiga nduru zake zote. Saa hiyo mmerelax, ndio akili inarudi. Na akili itarudi kama anataka ingine tena, sababu vile umemudinya. Ai. We, tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?